Ubaya unaweza ukaunganishwa na wewe, ukapatanishwa na wewe, ukahusianishwa na wewe. Ubaya, au tuseme hivi, ubaya ukiambatanishwa na wewe, mambo mabaya yatakupata tu. Ubaya ukiambatanishwa na maisha yako, ubaya ukiambatanishwa na wewe, ukashikamanishwa na ubaya, mabaya yatakuwa fungu lako. Kwa kuna watu ambao mnateseka, mabaya yanawapata, mabaya yanatokea kwenye maisha yenu, lakini sio kwa sababu mnapenda hayo mabaya yatokee, lakini ni kwa sababu hamjajitenga na ubaya wa kila namna. Ubaya ni ubaya. Sasa kama ni ubaya ni ubaya, basi Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Kuna aina nyingi za ubaya, tutaziangalia huko mbele. Ndio maana anasema kila namna, maana yake ziko aina tofauti tofauti za ubaya. Sijasema mabaya, ubaya. Na neno ubaya wa kila namna sio mabaya. Mabaya ni matukio. Ubaya ni mchakato wa kusababisha tukio. Wengine hawajanisikia. Mabaya ni tukio linalotokea. Mabaya, unaweza kusema labda mabaya ni mambo gani? Magonjwa ni mambo mabaya. Madeni ni mabaya. Kuachwa ni kubaya. Kuachika, kukataliwa ni mambo mabaya. Lakini ubaya ni kile ambacho kinasukwa ili kusababisha mabaya, ndio ubaya. Sasa Biblia inasema kabla ya kushughulika na mabaya, jitenge na kile kinachosababisha mabaya, kile kinachosuka mabaya, kile kinachoinua mabaya kwako, jitenge. Kwa nini? Kwa sababu ubaya wa kila namna unasababisha mabaya ya kila namna. Sasa Biblia inasema jitengeni na ubaya wa kila namna. Na ndio usiku wa leo kuna mabaya ambayo yamekuwa yakikupata, lazima tujitenge nayo. Mimi sijui kwenye maisha yako unakutana na ubaya gani. Sijui kwenye maisha yako unakutana na ubaya wa aina gani. Lakini nataka ujue ya kwamba mabaya yanayokupata ni ubaya ambao umesukwa kwenye ulimwengu wa roho, umeshikamanishwa na wewe. Biblia inaposema jitengeni na ubaya wa kila namna, maana yake unaweza ukaambatanishwa na ubaya, ukashikamanishwa na ubaya, ukaunganishwa na ubaya, na mabaya yakawa fungu lako. Lakini katika wiki hii tutaingia kwenye maombi na kumlingana Mungu kujitenga na ubaya wa kila namna. Kama umenielewa sema amen. Sema mwalimu nakupata vyema haswa.